Beautiful Saturday, tumekutana tena kwenye IG Live. Mimi naitwa Chris Favors with my boy Esco Donut. Though sauti yangu leo kidogo haiko sawa, mafua na nini, alafu nahisi kidogo kuna something haiko sawa kwenye koo langu.
Imekuwaje mafua? Jana umekunywa nini?
Mimi situmii chochote kibaya.
Juzi.
Situmii.
Maana huyu jamaa sikukuu bwana hatukumuona the whole day. Ulikuwa wapi mzee?
But leo unaelewa nilikokuwepo, hata kujichetua hapa.
No, usiku sizungumzii, yani usiku mzima yani.
Usiku tena? Nilikuwa nimelala nyumbani.
Ukaamka una mafua kama yote.
No, mafua tu labda hali ya hewa. Alafu nashangaa sauti yangu kama inakwaruza sana hivi by the way.
Yeah.
Yeah.
Sio kitu kibaya, sio kitu kibaya, of course sauti yake haiko sawa.
So tutasameana kwa siku ya leo, au sio?
Sauti yake haiko sawa, lakini burudani mtaipata vizuri, na nasemaga kila siku, narudia tena, nikiwa na jamaa hapa tuharibu kitu chochote kile, kikubwa tu kubaki na sisi mwanzo mpaka mwisho.
Yeah. True that.
Lakini pia show ya leo pia ni nzuri kwa ajili yako na utafurahi. Ramadhani imeisha, maisha mapya yameanza, au sio?
That's right. Yeah, so unaweza kutuambia vile vile sikukuu yako ya Eid imekuwaje? Share kwenye sehemu ya comments tuambie umesherehekeaje ya siku hii ya Eid. And by the way, imekuwa ni siku ya
Vipi? Mbona ulikuwa poa jana, umekunywa nini?
I don't know mwanangu, leo nimeamka sijui sauti naisikiaje yani. Yaani najisikia vibaya kinoma.
Umekuchezea ni watu wa kwenu?
Ah, comrade tunasema. Au sio? So it's all good by the way, kazi lazima ziendelee, au sio? Sauti as long as inasikika inatoka hata kama sio ya kawaida, basi tutasameana na tutavumiliana hivyo hivyo, au sio?
Yes.
So point ya msingi ni kwamba tunasema tulikuwa kwenye sikukuu za Eid, Idi mosi na Idi pili, na zimekuwa ni siku nzuri sana. Watu wamesherehekea kwa namna tofauti. I hope na wewe vile vile ulienjoy na sikukuu hizi zilikuwa special zaidi kwako na ulizisherehekea kwa namna ya tofauti. So unaweza kutuambia vile vile zilikuwaje kwa upande wako, umesherehekea vipi? Au kuamka na hangover na manini, mambo mengine kama hayo, dondosha kwenye sehemu ya comments and then sisi tutapita nazo, au sio?
Kama yeah, tunaona pia wewe ulivyosherehekea sikukuu yako mpaka sauti umeamka yani. Haipo kabisa, si umekunywa nini yani?
Alright, by the way guys, sijana chochote bwana, sijana.
Machozi ya Simba nini? Au bia pori?
No, jana by the way nilikuwa kwenye Miss IFM, so I mean IFM.
Juzi.
Ilikuwa
Juzi. Sio jana. Juzi.
Ijumaa chifu.
Jumaa?
Jana Ijumaa.
Jana mambo mengi.
Yeah, so unaweza kaona kidogo kuna vibe na nini, unajua zile. So pengine inaweza kuwa ni sababu ya sauti yangu kuwa hivi leo. By the way, kwa sababu yeah, it's all good, au sio?
Yeah. Sawa.
So tutazame baadhi ya watu ambao wamekuwa wakishow love hapa SNS kupitia IG Live, kwa maana ya kwamba tunatoa shout out. And by the way, ni kwamba tunawapenda sana kwa sababu nyinyi bila sisi ama sisi bila nyinyi hakuna lolote, au sio?
Okay, basi kwa kwanza kabisa tunamuona Alex Bonifasi, Emmanuel Majeshi, heshima kubwa sana kwako, umetisha kuona sisi. Namuona hapa. Tuwe sawa eh?
Let's go, let's go.
Samtela, Hasani Joho, maoni yako tumeona, asante sana.
Hebu hata watu wasikike bwana.
Zakia Halidi tumekuona pia. Namalizia naendelea na Aziza Clan.
Yeah.
Lakini pia namuona Elias Lazaro, Joseph Msusi, okay, vile vile Muzaliwa Malilo, Adamo Black, Mwasipili Chial, Zabibu Nduimana, heshima kubwa sana kwako.
True, yeah. Big shout out, big shout out.
Unaitwa Hamid Yakub, lakini pia Snati, haya Eric Donaldson, lakini pia namuona Lilian Jeremia, okay, Mwakanyiki, okay, Joseph, Catherine, no, Tara Gire, Asia, Aisha, Abdul Azizi, Saumu Hasani, lakini pia kuna Mbaruku Hamisi, Mohamed Ali, heshima kubwa sana kwako, asante kwa mchango wako.
Big shout out. Big shout out, big shout out.
Joel Kibona, Shafi 91, lakini pia namuona anaitwa Mini Haji, Moabadi, Brown Lee, Hamidi Yakub kwa Hamidi, au sio?
Yeah. Okay. Piga pause hapo hapo. Utamalizana na wengine baadaye kwenye katikati ama mwishoni mwa show. So kama hujasikia jina lako, endelea kutazama show kwa sababu unaweza kulisikia jina lako katikati ama mwishoni mwa show. By the way, Jumamosi sijui zinakuaje kwa sababu Jumamosi iliyopita niliamka nika kidogo na yani unajua bwana changamoto hizi.
Ndio. Maruerue.
Tulifanya show lakini kwa bahati mbaya kuna hitilafu zikawa zimetokea. Kwa kabidi ifanyike tena upya. Umeona asubuhi nimeamshwa asubuhi na mapema. So unaweza kaona pengine waliona Jumamosi nimeamka kidogo uso wangu haukuwa sawa, ilikuwa tu ni just surprise.
Wewe bwana.
Director akaniamsha asubuhi kwamba nitakuwa tu shoot show asubuhi, umeona. Na sikuwa na ratiba.
Kweli ama asubuhi wewe.
Usijifanye.
Sawa.
Anyways, na leo tena Jumamosi ya leo tena nakuta sauti yangu ina majanga. Bwana, sijui Jumamosi za nini na mimi.
Hamna shida ndugu yangu.
So guys, karibuni sana tuweze kushare story mbalimbali. And by the way, big shout out kwa members wote wa IG Life ambao mpo kwenye group letu la IG Life.
Mnaendelea sana kushow love, and by the way group limechangamka sana, group limepamba moto, watu wana enjoy, wana share experience mbalimbali za maisha na vitu vingine kama hivyo, na kuweza kugusia zaidi mambo mengine mengi ambayo yanahusu IG Life.
Sana. Yeah.
So kama bado hujajiunga na group letu, mwishoni tutakutajia namba, lakini vile vile sasa hivi unaitazama hapo chini ikipita, unaweza ukatutumia message hapo kwa njia ya WhatsApp and then sisi tutakuadd moja kwa moja kwenye group letu na kukuunganisha, au sio?
Yes.
Kwa maana ya kukuunganisha.
Alafu nafasi bado zipo jamani.
Yeah.
Pakijaa hamtapata nafasi
Yes, itafika muda sio mrefu tutatangaza kwamba tutapokea tena watu wengine kwa sababu group litakuwa limejaa, au sio?
kabisa.
Na tuweze tukasema tunapunguza watu waliopo, ndo hao tumejiridhisha wako safi.
Nakosa.
So yeah.
Wanakosa uroda. Inabidi muje jamani, njooni.
That's right. That's right. So leo tumeamka, lakini ilikuwa Jumamosi nzuri kama nilivyosema, na jana ilikuwa kuna mashindano ya Miss IFM.
Miss IFM.
Siku ya Ijumaa ilikuwa ni poa sana. By the way, Idris kitu ambacho amekiposti kupitia Insta story yake leo kimefanya tukizungumza kwenye IG Live kutokana na kwamba mimi mwenyewe kimenipa mkanganyiko wa nini anataka kulenga hasa, au sio? Kwenye mashindano haya majaji walikuwa ni Hamisa Mobetto, Idris Sultan pamoja na Chief Judge ambaye alikuwa ni Martin Kadinda.
Martin Kadinda, yeah.
Yeah, so hawa alikuwa ni majaji watatu, lakini kuna dada mwingine by the way ambaye alikuwa ni jaji mwingine. So ilikuwa ni majaji wanne kwenye hii event kubwa kabisa ya Miss IFM. By the way ilifana sana, walikuwepo warembo walipendeza, yeah, warembo walipendeza, unafahamu yale ni maonesho ya urembo.
Keki za taifa kama zozote, yani keki za taifa kama zote.
Kwa warembo walipendeza vile vile na ilikuwa nzuri sana.
Kabisa.
Sasa Idris bwana, siku ya jana, hii ni picha ambayo by the way alimpiga Hamisa kwenye, no, ni picha ile.
Ni picha au video? Picha?
Yeah.
Okay.
Ni picha afu akaandika, aliweka kwenye Insta story yake alafu akaandika porn, yani PORN, porn. Sasa tafsiri ya porn nadhani wengi tunaifahamu moja kubwa, kwa maana ya pornography.
Sijui.
Pornography ni picha ama video zenye kulenga kuonesha maudhui ya utupu ama ngono, au sio?
Video za ngono.
Pornography. Lakini kwa tafsiri nyingine porn, wanasema kwamba porn, tafsiri nyingine sasa hii naenda kitaalam, sitaki kuleta ujuaji hapa kwenye masuala haya.
Mambo yako hayo.
Anasema ni picha ama kitabu ama program ya TV ama gazeti ama andiko la gazeti linalolenga kuwahamasisha ama kuwavutia watu katika jambo fulani ama product fulani. Sasa Hamisa kwamba yeye pengine ni kivutio, kwa maana anachomaanisha Idris, ama alilenga nini?
Au gazeti.
Hilo ni swali ambalo hakuna mwenye majibu ya moja kwa moja. Labda mdogo wangu unaweza kunisaidia.
Kwa haraka haraka hapo hivi Hamisa anaweza kuwa picha, kitabu.
Kivutio.
Acha na picha, kitabu au gazeti. Kweli Hamisa anaweza kuwa picha, kivutio, gazeti, au kitabu.
No, labda ielewe vizuri.
Hebu idanie vizuri.
Ni picha ama vitabu ama kitabu ama program ya TV ama andiko la gazeti na kadhalika linalolenga kuwavutia ama ni kuhamasisha na kuleta mvuto kwa watu kuhusu jambo fulani ama bidhaa fulani.
Gazeti, vitabu.
So Hamisa anaweza kawa ni picha, si ndio?
Basi inaweza ikawa ni picha ambayo pengine inavutia,
Ama ni kitabu ambacho kina tafsiri, ama tunasema ni picha ambayo inalenga kuwavutia watu. Je, anawavutia kina nani? Hilo ni swali ambalo pengine mimi na wewe hatuna majibu. By the way, kumbe basi kama ndio hivyo kwa tafsiri hii, ina maana warembo wengi wa Tanzania ni porn.
Labda ambacho ni porn. Basi itakuwa Hamisa ni ambacho jamaa amekimaanisha hapa ni kivutio.
Kivutio.
Kivutio ambacho pengine kinawavutia watu wengi.
Okay.
Mimi nilivyoona porn hapa nikajua zile nanilio zile nanio zile kwa haraka haraka hiyo kuna PO hapo kwa popcorn.
I don't know, porn ya PORN.
Yale mahindi yale.
Mwana porn. So kwenye pornography tumeachana nako kwa sababu sidhani kama angemaanisha hivyo.
Unajua kwa nini udhani kama angemaanisha hivyo?
Pornography.
Hivi akili zake unazijua yule.
Kwamba Idris kapinda sana eh?
Idris Kapinda.
Anyways, by the way, hiyo picha utaiona hapo, Hamisa akiwa ameshika kinywaji kidogo anapata juice na nini, alafu Idris ndo kampost hivyo kaandika porn. Na hii ilikuwa ni jana wakati wapo kwenye mashindano haya ya Miss Tanzania, wao wakiwa kama majaji.
Lakini unajua kwa ambacho amekiandika Bwana Sultan, bila shaka nadhani yeye mwenyewe na maana yake ambayo kamaanisha pale. Yaani kuna kitu ambacho yeye amekilenga.
Ulivyosoma maana ya porn, ulivyosoma yani maneno yote hayo. Inawezekana ikawa katika hayo ambayo umeyasoma lipo moja.
Kwa Hamisa ni kivutio. Ndio maana keki.
Yani sasa inawezekana katika hayo moja, lakini pengine hajamaanisha kivutio pia. Labda kamaanisha hiyo nyingine kubwa.
Okay. Tuwashumu basi inawezekana.
Sisi tunashumu.
Hatuwezi tukamsamea, inawezekana kama unavyosema.
Inawezekana kwamba kamaanisha Hamisa ni kivutio, lakini pia inawezekana kamaanisha hiyo maana nyingine.
Yeah. Okay.
Hebu ile picha ukicheki yani ilivyo, sio Hamisa mzuri. Kwa hiyo picha ilivyo nini, pengine na yeye akaamua kulenga ule upande wa pili. Sisi hatujui kamaanisha nini.
Mtazamaji nadhani unaiona by the way.
Au wewe ulivyoona ulisiniwa mara ya kwanza.
Sasa no. Sasa hii picha by the way Martin ndo alipost, Martin Kadinda, Idris akairepost. Alafu no, hii hapo alipost mwenyewe. Sasa kuna hii nyingine ambayo by the way ni ujinga aliokuwa anaufanya Idris wakati anachagua jana wale warembo. Kuna mwishoni nakumbuka wakati tumemalizia wanaenda kutangaza mshindi, Idris akawa anasema mimi nimetoa maamuzi kutokana na vigezo vya wana. Wana ni kwa maana wale washikaji, especially sisi wanaume, kuna vigezo ambavyo wanaamini watu tunaviangalia kwa watoto wa kike.
Tunapenda yani.
Yeah, kwa hiyo yeye akatumia akili za wanaume kufanya maamuzi ya kuchagua yupi awe mshindi.
Kweli jaji, kama nafasi ya ujaji ilipata mtu yani.
Umeona jaji? Sasa cha kwanza vigezo alivyokuwa anaviangalia ameweza kuandika hapa nini karatasi ambayo Martin alipiga picha ya karatasi ya Idris. Unajua wakikaa pale wanapewa karatasi wanakuwa wanaandika, kila mtu anaweka details zake sawa, umeona?
Kabisa. Yeah.
Sasa Martin alipiga picha karatasi ya Idris na akaweka kwenye Instagram yake, kwenye Insta story by the way.
Insta story.
Yeah, hii karatasi Idris alivyokuwa anaviangalia ni vitu vitatu.
Vitu hivi. Tatu.
Kuna lugha ametumia hapa ila mimi nitailainisha kwa kusema kalio.
Tushaelewa.
Kalio ama mzigo. Si ndio? Sasa sijui kwenye mamisi na mizigo inahusika nini tena.
Miss Bantu. Asa hiyo mizigo si Miss Bantu she au Miss Bantu tena.
Kalio ama mzigo. Haya. Akaenda kwenye cha pili alichokuwa nakiangalia bwana Idris, ziwa, maziwa. Ingawa ameandika titi, ndio sio mbaya, sio neno baya.
Vitu vyako.
Cha tatu, nywele. Umeona? Kwa hivyo ndo vigezo bwana ambavyo bwana Idris alikuwa anavitumia jana katika kuchagua ni yupi anastahili kuwa Miss IFM siku ya jana.
Kanigusa gusa hapo.
Kama wewe. Kumbe kakuwakilisha akili za wana. Umeona akili zao?
Hamna wewe.
Wewe ni miongoni mwa wale wana ambao Idris alikuwa anawawakilisha jana.
Mimi nimetia chumvi tu hapa kidogo ili watu furahi. Sio kwamba timemaanisha, hamna.
Mdogo wako wewe. Mpaka unataka kupindua meza.
Hamna. Kwa sababu gani?
Unataka kugeuza gazeti.
Naona kabisa hapa Idris moja kwa moja kuna mtu ambaye pengine kamzungumza hapa. Wewe ndio maana umeishikilia sana hiyo, yani umeishikilia bango kaitamka kwa mbwembwe kabisa.
Sasa mimi nasoma kilichoandikwa.
Umeona?
Nasoma kilichoandikwa.
Wewe na Idris akili hizi. Akili moja tu. Umeona? Sisi wengine oga tuna vigezo vyetu kwenye mamisi.
Huyu jamaa kila siku yeye anaonaga yeye kila siku ni wa kunirusha mimi madongo.
Na tu.
Anyways guys. Nyinyi nadhani vile vile mna mtazamo wenu. Kwa mfano nyinyi wanaume ambao mnatazama sasa hivi, wewe ungepewa nafasi ya kwenda kuchagua mamisi, ungeungana na vigezo ambavyo Idris anavitaka, kwa sababu yeye anasema alikuwa anawakilisha wanaume wote. Anaamini wanaume wanapenda hivi vigezo. Hii ni kauli ambayo aliongea mwenyewe kupitia pale pale jana mwishoni kabisa wakati mashindano yameenda kumalizika na wanataka kutangaza mshindi.
Ila mamisi wengi mbona ambao tunaona wanakuwa wana makalio makubwa.
Anakuwa mbamba vipotable, easy to carry anasema.
Wanakuwa wana kwa sababu kivipi yani?
Easy to carry. Yaani mrahisi kumbeba nini mwepesi, unaweza
Umpeleke wapi kama kwa mzigo?
sasa unajua mnaweza mkaenda labda sehemu ya kuenjoy, unajua unaweza kumhamisha hapa ukamweka huku, KFC.
Fanyaje? Kwa hiyo sasa nyinyi mmeenda kama KFC. Unambebaje sasa?
Mazingira yanaporuhusu. Mazingira yanaporuhusu.
Kwenye mizigo ya bebeki.
Mizigo kidogo lazima uwe kama Mwarabu. Kama una Miss Muscles kama za Mwarabu, mzigo changamoto.
Wewe beba. Ila watu wanabeba tu.
Mzigo mzigo wise. Kama Kajala unambeba, unaweza kubeba Kajala.
Nani?
Kajala.
Una njia zake za kubebwa.
Kuna Kajala mwingine nani mwe nani kidogo ambaye ana Sanchi the world.
Sanchi.
I say big shout out kwa Sanchi bwana, mashallah.
Mbona mmepokea kwa nguvu sana hiyo?
Sasa tunampa sifa zake. Tunampa sifa zake. Sanchi by the way amebarikiwa. Hivyo ni amazing. By the way.
Wale kuna njia zao za kubebwa. Yaani usitumie nguvu sana, tumia akili. Unajua siku hizi maisha kidogo kutumia.
Mwana watu wenye experience zao.
Maisha No.
Watu wenye uzoefu wenu. Nini? Nini?
Usinukuu vibaya.
Huo ndo uzoefu tunaosema sasa.
Kwa vipi sasa?
Experience.
Mimi nimezungumzia kwamba maisha tumia akili. Kwenye kutafuta pia tumia nini?
Usitumie nguvu, maisha kwa rahisi sana.
Kwa hiyo una apply akili kwenye kubeba mizigo.
Tumia akili.
I say, so mchezo by the way. Vitu vyake bwana.
Mambo ya chakipozeo haya.
Shakipozeo tena sio mtu wa sports wote. Anakuambia mizigo kama 40 hivi.
Kabisa.
So mchezo. So by the way imekuwa ni issue safi. Sasa cha mwisho ambacho Idris ambacho alizingua jana. Kwanza baada ya kumaliza kuwajaji hao warembo akaanza kumjaji mpaka MC. MC ambaye alikuwa anaongoza ambaye anaitwa Koi Mzungu. Sasa hapa akaanza kumchana MC kwenye karatasi yake ya kuandika vile vigezo ambavyo alivyokuwa anavitazama kwa wale mamisi.
Yeah.
Akaanza kusema kwanza MC nywele, kamchana kwenye nywele hajielewi. Miguu inahitaji kazi, Nguo na mali asili. Umeona? Jamaa alivaa nguo za kijani by the way. I think ilikuwa ni nguo za kijani.
Ila Idris ni mkorofi sana.
Suti ya kijani, yeah. Yeah.
Kuishi na mtu kama Idris.
Yeah, by the way, watu wengi Idris sio mtu wa kuchukiwa kwa sababu ni mtu wa masiara mengi sana. So kuna vitu vingine vingi anaviongea vinakuwa so serious. Lakini kitu ambacho kimeni surprise jana, amekuja na bodyguards wanne.
Yeye huyo.
Kaja na wawili afu wengine kama wasaidizi wawili. Unaweza kuona mbwembwe za Idris siku ya jana.
Kwa kweli vizuri kabisa, vizuri. Basi naomba basi mimi nimalizie kidogo watu wangu wachache hapa kwa haraka haraka.
Let's go, let's go.
Hilary Godfrey, Asani Haji, lakini pia namuona Mick TZ, Peter Lucas, Ismail Rashidi, Elimwanga Muna, Masud Mud Saidi, Apolinari Michael, lakini pia namuona Tindwa Frankie, Social Network, Bahati Mwampashi, DJ Goodmaster, Mohamed Idi, George Basu, Starbon Bwai, Elias Crons, Kevin Bomba, Emmanuel Majeshi.
Big shout out.
Umeona pia hapa anaitwa Haba Boy, Winifrida. Kama ilivyo nisome.
Yeah, kama ilivyo.
Winifrida Matayo, Reginald Winifred, Segio Bosco, Julius Mwaki, Edward Mabomba, Aruna Saidi. Yes, mmetisha sana. Lakini pia Haslan Classic, Herman Jackson. Nadhani nimesoma wote leo kabisa. Mungu amenisaidia, nimesoma wote kabisa.
Basi leo waache kulalamika. Asnati vipi?
Sijaacha mtu hata mmoja.
Asnati umemsoma?
Kabisa hilo leo sijamuona bibi ya mkubwa, Bibi ya mkubwa sijamuona leo.
Asnati anagubwa sana Asnati.
Vipi? Mbona sijamuona bibi ya mkubwa?
Bi mkubwa. Sasa ndo mtaje.
Ni sijamuona kwenye maoni.
Ah. Okay, maybe next time.
Okay.
All right guys, thank you so much kwa kuitazama IG Live. Tunawapenda sana and by the way mtanisamehe tena kwa sauti yangu, naamini kuna watu pengine wamezoea kuisikia ikiwa katika level nyingine, kwa hiyo inawezekana kawa na wakera.
Yep. Kweli kweli kweli.
So I'm so sorry guys, ni masuala tu ya kiafya yananisumbua, lakini I'll be good and I'll be back strong, anasema eh.
Ya pori hiyo. Bia pori bro.
Mdogo wangu.
Bia pori. Bwana, hapo chini kuna namba inapita.
That's right.
Yeah, tupia namba yako tukuadi kwenye group letu la IG Live Fans, tuenjoy pamoja.
Yeah.
Nafasi bado zipo, kukijaa hamtaingia jamani. Kwa hiyo nafasi
Kabisa. Nadhani mmemsikia kijana ambaye huyu ndo anayewaadi watu kwenye group. Kwa kitengo amekishikilia, ukizingua anakufyeka kama.
nashughulika na kitengo barabara kabisa, nimekishikilia na kufekelea kama upepo. Fekelea mbali.
Anyway, so tufuatilie SNS kupitia akaunti yetu ya Instagram @simulizi na sauti, lakini mimi naitwa, jina langu nalotumia Instagram ni Chris_favors, kwa maana ya CREEZ_favors, FAVORS. Anaitwa Esco Donald,
Esco underscore
ESKO_DONALD. Au sio?
D ndio brother.
Yeah, big shout out kwa director behind the camera Simon, anaitwa Spot_Spot_swag underscore swag.
Sport underscore swag. Si maana yake nini? Jina gumu.
Instagram huko, so pita nalo hilo, au sio? See you guys next time. We love you so much. Tukutane tena Jumatano, right?